Katika kutekeleza mapendekezo ya ripoti ya huyo mtaalamu mwelekezi, akatushauri kwamba tuanze na bandari ya MBAMBABAY na tuijenge kwa ukubwa huu ambao tunaijenga. Lengo kubwa ni kutekeleza maamuzi ya viongozi wetu wa nchi nne, Tanzania, Zambia, Msumbiji na Malawi, kwamba kuna haja ya kuiangalia Mtwara Corridor ikatumika kwa manufaa makubwa zaidi katika usafirishaji wa mizigo kwa nchi hizi nne, kwamba mzigo unaweza ukatoka Ulaya ukaja na barabara mpaka hapa, alafu sasa kupitia majini ukaenda, kwa mfano kutoka hapa kwenda Malawi, bandari ya Malawi ya Nkhata Bay ni masaa 5 mpaka 6. Ni manufaa makubwa kwa nchi hizi kuliko ukizunguka barabara, ni umbali mkubwa. Kwa hiyo katika kutekeleza mradi akatupendekezea kwamba tutajenga bandari hapa ambayo itaweza kubeba meli mbili zenye ukubwa wa tani 5,000, deadweight tani 5,000.
Rais Samia anawapenda. Ameleta fedha zingine mabilioni kwa ajili ya bandari yetu ya MBAMBABAY. Ukizungumzia MBAMBABAY, ukiiboresha bandari ile, maana yake mtu anashuka hapa anakwenda bandarini. Lakini MBAMBABAY ni maandalizi ya mradi mkubwa sana ambao katika historia viongozi huko nyuma waliwashinda, lakini Rais Samia anakwenda kuutafuna. Kukamilika na kujenga kwa reli ya SGR ya kusini inayotoka Mtwara kuja MBAMBABAY mpaka Liganga na Mchuchuma. Haya ni mapenzi mengine ya dhati ya kiongozi wa nchi kwa ukanda huu wa Nyanda za Juu Kusini. Haya yanaungana na mipango mikubwa ya ujenzi wa barabara. Mheshimiwa DC amezungumza barabara zinaanza kujengwa hapa mjini sasa hivi. Yanaungana na kazi kubwa ya rais ya kuongeza bajeti ya kilimo kutoa bilioni 294 iliyokuwepo wakati anaingia madarakani mpaka bilioni 954. Yote haya ni upendeleo maalum kwa Wanasongea.
Kwa sasa hivi ambayo bandari bado haijaanza kujengwa, tunakosa fursa nyingi, kwa maana kuna fedha zinapita zinaenda kwenye nchi nyingine ambazo zingepitia kwa nchi yetu ya Tanzania kupitia bandari ya MBAMBABAY, wote tungefaidika. Sasa tunashukuru kwa kuwa ndo tunaanza, najua hata hivyo zitakuja na sisi tutafaidika pamoja na familia zetu.